Uhali gani mtazamaji wa Bantu Online TV, karibu sana katika kipindi chako kipya cha Tujivinjari Kihistoria. Hiki ni kipindi ambacho utapata kufahamu historia za miji mbalimbali mikongwe sanjari na historia za watu mbalimbali mashuhuri, ukiwa nami Hope Bendera. Mtazamaji wa Bantu Online TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa Bantu TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu. Basi kwa siku ya leo tutafungua kipindi chetu cha kwa makala mujarabu ya historia ya mji mkongwe Bagamoyo huko mkoani Pwani, ambapo ndio kitovu cha biashara ya utumwa katika pwani ya Afrika Mashariki. Bagamoyo ni mji maarufu wa kihistoria nchini na duniani kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli wa kwamba mji huo ulikuwa ni makao makuu ya serikali ya wakoloni wa Kijerumani Afrika Mashariki iliyojumuisha nchi za Tanganyika, Rwanda na Burundi. Baada ya wazungu kuligawa bara la Afrika kupitia mkutano wa Berlin uliofanyika mwaka 1884 hadi 1885, ambapo Tanganyika, Rwanda na Burundi zikawa nchi moja zilizoweka chini ya himaya ya Wajerumani ambayo makao yake makuu yalikuwa ni Bagamoyo kuanzia mwaka 86 mpaka 1891 kabla ya kuhamishwa Dar es Salaam mwaka 1891 hadi 1919. Bagamoyo ilikusanya wafanyabiashara kutoka mataifa mengi duniani wakiwemo Waarabu, Wajemi, Wahindi, Wachina na kutoka Ulaya, ambapo walileta bidhaa mbalimbali kama vile majambia, silaha, sahani, vioo, shanga, viungo, vyakula na kadhalika. Pia wafanyabiashara hao walibadilishana bidhaa na wenyeji kwa kuchukua pembe za ndovu, watumwa, madini, ngozi za wanyama, magamba ya kobe, miti ya mikoko na kadhalika, karne ya 18 hadi karne ya 19. Kadhalika, wageni hao wakisaidiwa na pepo za kasi na kusi waliendesha mashua zao hadi pwani ya Afrika Mashariki. Mnamo karne ya 13 Washirazi waliujenga mji wa Kaole ambao ni miongoni mwa miji ya kale kabisa Afrika Mashariki, ambako dini ya Kiislamu ilishika kasi na kujenga mizizi. Mtazamaji wa Bantu Online TV, tukielekea tamati katika sehemu ya kwanza ya makala hii, wanahistoria wanasema kuwa hata misheni ya kwanza Afrika Mashariki pia ilianzishwa Bagamoyo na Father Anton Hanna mnamo mwaka 1868, ambapo mwaka huo huo Kanisa Katoliki liliadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji, pamoja na kwamba Bagamoyo tayari ilikuwa inakaliwa na Waislamu wengi. Wamisionari pia waliweza kujenga kanisa la kwanza Afrika Mashariki mwaka 1872. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya makala hii ya mji mkongwe wa Bagamoyo. Katika sehemu ya pili utakwenda kufahamu harakati za wapelelezi kuchunguza rasilimali za Afrika, biashara ya utumwa na uwepo wa dini ya Kiislamu na Kikristo. Kwa muda uliokuwa nami Hope Bendera, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo kutoka hapa Bantu TV. Asante.